Na wanaume vijana wataanguka. 31 nasema, bali wao wamngojeao Bwana watachoka. Sema, Bwana muumba miisho ya dunia. Wakati sisi tunachoka kwa kiwango cha kuzimia, kwa kiwango cha kuzimia, yeye hachoki. Wakati akili zetu zinachoka, hukujua kama hukujua, pia hukusikia, hukusikia kwamba Bwana muumba miisho ya dunia, yeye hazimii, lakini anasema huwapa wazimiao nguvu, wale waliozimia kabisa. Kuzimia ni nusu ya kufa. Kwa nasikia mtu mmoja alipata kichapo mpaka akazimia, kutoka nafikiri amekufa, lakini kumbe hajafa. Nguvu asiyekuwa na uwezo. Maana nilisema kule kwenye maana kuchoka ni hali ya kupungukiwa na nini? Na nguvu. Kwa hiyo kama nguvu imepungua tu kujafikia kiwango cha kuzimia, yeye ndiye anawaongezea watu wote ambao hawana uwezo. Sasa 30 ametumia mfano wa vijana kwamba hata vijana watazimia na kuchoka na wanaume vijana wataanguka. Maana anasema katika Mithali Suleiman ya kwamba fahari ya vijana ni nini? Ni nini? Nguvu zao. Pamoja na kwamba vijana wanajivunia nguvu, inapofikia hali ya kuzimia, hali ya kuchoka, hali ya kupungukiwa na nguvu na hali ya kuanguka, yeye Bwana anasimama. Kwa lugha nyingine, ana nguvu kuzidi nguvu za vijana, ana nguvu kuzidi nguvu za wanaume. Hapo pakavimba hivi, yaani anamuonyesha kwamba nina nguvu mimi. Akageuza na huku tena kaka paka pakavimba hapa, cheza kwingine. Jamaa naye kwa kumwonyesha kwamba naye akaamua kifudifudi, akaanza kupiga push up, akapiga kama tano fasta fasta, afu akaruka akasema, hey, haya sasa fanya sasa, hey, fanya sasa, hey. Haleluya. Yeye alikuwa na shati, alafu naye akalitupa shati, alafu sio alikuwa anafanyaje, alafu kinyonyo ilikuwa inacheza cheza. Wanaonyeshana nini? Nguvu, kwamba kama ni kupigwa tunaweza tukapigana. Yeye ameonyesha mkono wake, yeye anaonyesha kifua kiko vizuri, ili kinyonyo ila inacheza cheza namna hiyo. Yaani kuna watu wanajivunia nguvu zao, wana jeuri. Hey, acha kabisa. Kulikuwa na jamaa kule kwetu kule, alikuwa anaitwa Mabula Mcha, anaitwa Mabula Mcha. Yule jamaa alikuwa na nguvu bana. Akienda kwenye kilabu cha pombe, mmeweka kile kisado chetu katikati, maana wale waimbaji wa zamani kisado kinaweka katikati, alafu wote nazunguka kama ushirika fulani hivi ambao ni ushirika mchafu, sio mtakatifu. Ona beba unakunywa. Kwa akifika yeye, maana alikuwa na makofi yule jamaa. Kwanza anaangalia nani ana mbegu hapo. Wewe kutu kama hapo na ndevu zako hizo. Anakushika hapa alafu anakuning'iniza. Anakutoa kwenye ile na kwenye ule mzunguko. Anatafuta iko wapi chupa, anaivunja. Anaanza kunyoa kwa chupa zile ndevu. Hapo bibi anachukua, mkileta fujo, anawachukua wote, anaenda anatafuta pipa la maji, anawaweka kwenye pipa la maji, mmoja mwingine na maji. Kandamiza kwenye pipa la maji. Wakati mwingine anaenda na shilingi 100 dukani, anataka.
Unatoka nipe na sukari, nipatie na unga, mafuta ya kupikia. Hiyo pale ni nini? Ah, hii hiyo eti. Hapo natoa ile 100. Nipe chenji yangu, anaangalia pembeni. Nipe chenji yangu. Angalia pembeni. Sasa chenji, nataka chenji. Sasa kama unijui, utaipata fresh ya shamba. Waliokuwa wanamjua nitoa 10,000. Asante, asante, asante. Nipe chenji yangu, anainama, atachukua hata 200, anampa. Anabeba kitu na ile 200 na anaondoka. Jamaa alikuwa na maguvu. Nafikiri alikuwa ni ya kipepo yale maguvu. Alikuwa tishio katika vijiji vile. Lakini alikufa. Alikufa kabisa, sio kuzimia, alikufa kabisa. Ninaelezea uwezo wa nguvu za Mungu ni zaidi ya nguvu za Mabula Mchami. Nguvu za Mungu ni zaidi ya nguvu za Pawa Mabula. Pepo kingine akainuka anaitwa Pawa Mabula. Pawa nini? Mabula. Gari inafungwa kamba. Ile gari inafungwa kamba, hapo ashike ile kamba, hapo washa, weka gia zote. Jamani, weka hii, ameshikilia kamba ile. Wewe weka gia zote. Yaani hata kumpeleka hivi kumpeleka, jamani imesimama hivi. Hivi. Jamaa analala chali, unaweka tofali hapa. Unavunja kwa nyundo ile nzito ile ya kilo 12. Tofali inatawanyika kifuani amelala jamaa. Jamaa analala hivi kifuani, gari linapita. Wa, hayarudi tena, inarudi tena. Jamaa anasimama anajikung'uta vumbi tu. Lakini bado ni mwanadamu. Mungu ana uwezo zaidi ya huo. Ndio maana yeye ndiye anayehusika kuwaongezea wengine nguvu. Usitarajie mwanadamu atakuongeza nguvu, lakini yuko Mungu anayeweza kukuongezea nguvu wakati